Mara kwa mara huwa anasema kuwa funguo za kujenga mahusiano mazuri ndani ya nyumba zinahusisha vipengele vitatu: heshima, amani na ahadi. Moja kati ya vipengele hivi ikivunjika, basi funguo hizo hazifanyi kazi tena. Nini kinachofanya uhusiano kuwa wa kuvutia ndani ya nyumba? Ni kitu gani? Jawabu ni kukutana baina ya mke na mume. Nini kinachofanya uhusiano kuwa thabiti na wa kudumu? Ni urafiki. Urafiki kati ya mke na mume ni msingi thabiti wa kuimarisha uhusiano na kuzuia mivutano. Nini kinachoweza kumaliza migogoro ndani ya nyumba? Jibu ni mazungumzo. Inamaanisha kwamba mazungumzo ya heshima na ya ukaribu yanaweza kutatua tofauti yoyote na kuimarisha uhusiano wenu. Yule anayeshikilia heshima na anayezungumza kwa upole ataunda uhusiano wa kudumu na kuwa mpendwa miongoni mwa watu. Tujuze kwenye comment ni ufunguo gani ambao ni muhimu zaidi katika upendo ndani ya nyumba. Like ikiwa unapenda.